Kulwa Mwenda.
Yeah.
Bwana, karibu sana tuweze kuzungumza na vijana kuhusiana na hivyo vikwazo ambavyo huwa vinaweza vikakwamisha malengo yao, ndoto zao, vikwazo ambavyo vinakuwa ni gumzo kwao, inafikia changamoto na vitu kama hivyo. Naam, karibu.
Yeah.
Mm.
Jambo la leo kama ambavyo umezungumza kwamba leo tunataka kujifunza swala la vikwazo au changamoto.
Mm. Changamoto, naam.
Yes, na ni namna gani unapokutana na changamoto unatakiwa kuzisolve.
Mm.
Kwa kawaida changamoto ni sehemu ya maisha.
Eh?
Yes, changamoto ni sehemu ya maisha.
Ni sehemu ya maisha.
Yes, kabisa. Yes, changamoto ni sehemu ya maisha sababu hakuna maisha bila changamoto.
Kweli kabisa.
Yaani hata wewe una kila kitu, una fedha nyingi, lakini changamoto ni sehemu ya maisha.
Ah.
Lazima.
Hivi unaweza ukawa na pesa alafu ukawa unapatwa na changamoto?
Yes, kuna changamoto tena unakuta na changamoto kibao. Isipokuwa utofauti wake ni kwamba changamoto za mtu mwenye fedha na wewe ni tofauti.
Mm. Tofauti. Ah, sio mimi lakini.
Ah, yaani wewe mtu mwingine sio wewe.
Naam, karibu.
Yeah. Kwa kawaida
Mm.
ni kawaida kwamba kila mtu anaweza akafanya jambo au akafanya kitu fulani alafu anakutana na changamoto.
Mm. Mm. Naam, naam.
Yes, sasa pale unapokutana na changamoto utofauti wake ni kwamba ukikutana na changamoto unatumia muda gani?
Mm.
Maanake mtu mwingine anaweza akakutana na changamoto akainuka faster, akajikung'uta, akaendelea na issue.
Naam. Kabisa. Kweli.
Sasa sisi leo nataka tujifunze kwamba ni namna gani unaweza kukutana na changamoto na ukazisolve na ukaendelea na maisha.
Mm. Ukazisolve na ukaendelea na maisha.
Yes. Kwa kawaida katika maisha kuna baadhi ya watu unakutana pengine amekutana na changamoto fulani au amefanya kitu fulani alafu kikamuumiza.
Sawa sawa.
Yaani kikamuumiza kabisa, pengine akawa hatamani kabisa kufanya hicho kitu. Matokeo yake unakuta yani bado anavyoendelea kuishi anaendelea kuishi na kile kitu cha zamani.
Mm.
Yaani anaendelea kuishi kwa kukumbuka ile picha ya zamani, inakuwa haimtoki ile picha ambayo hii sio kwenye mafanikio tu, hata katika maisha unaweza kushangaa mtu amekukwaza au amekuumiza au amekufanyia kitu kibaya sana, alafu unashangaa yule mtu hakutoki, yani hakutoki kichwani full time, unapofanya shughuli, unapofanya kazi, unapokuwa kwenye mizunguko yako ya kawaida, unakuta yule mtu kanata kwenye kichwa, yani unamfikiria yeye tu, kwa nini alinifanyia kile kitu, kwa nini alinifanyia kile kitu.
Mm. Sawa sawa.
Sasa hiki kitu ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakusababisha ukashindwa kufikia mafanikio.
Mm.
Yaani moja ya sababu kubwa ambazo pia zinaweza zikakusababisha ukashindwa kufikia mafanikio ni hii, kwa sababu akili zetu pia zina sense kitu gani ambacho unafikiria sana.
Sawa sawa, ni kweli.
Unavofikiria, unavotoa matokeo ya jana sana, akili yako inakuwa inadili na mambo ya jana sana.
Ya jana, naam.
Yes. Kwa hivyo unatakiwa kuachilia hivi vitu, unatakiwa kuachilia. Ni moja ya vikwazo watu wengi sana katika jamii ipo.
Mm.
Vijana, akina dada, unaweza kushangaa pengine ameingia kwenye mahusiano, mtu anakuja anamuumiza, alafu anashindwa kufanikiwa hata katika mambo yake ya kawaida.
Mm. Anamuumiza.
Yaani yes, mahusiano yana mchango mkubwa sana.
Mahusiano hayo.
Mtu anaweza akaingia kwenye mahusiano akaumizwa, afu akaharibu kabisa mfumo wake wa maisha na akashindwa kufikia ndoto zake.
Mm. Hivi kwa saikolojia yako wewe, changamoto ipi hususan inawakumba sana vijana?
Yes.
Mimi naona kama ndo mahusiano sasa, kwa sababu umezungumzia mahusiano, naona kama mahusiano ndo changamoto kubwa sana. Lakini kwa upande wako unahisi changamoto ipi kubwa sana kwa vijana?
Yeah, ni sahihi changamoto ya mahusiano, sababu ndo muda wa kujifunza kama ambavyo tulizungumza juzi kwamba vijana wana mambo mengi sana, yani wamezungukwa na vitu vingi, afu vitu vyote wanataka kufanya kwa mara moja ambacho kitu hakiwezekani hicho.
Mm, mm. Sana sana. Ah, wengine wanakuambia kuchangamkia fursa.
Yes.
Anakuambia bwana, ngoja tu nijiingize huku nijiingize huku, kumbe ile yenyewe ina mbaya ile.
Yes, ni mbaya sababu yani lazima ustiki kwenye kitu kimoja.
Mm. Kimoja.
Lazima ustiki, unakuwa kama eagle. Eagle ndege yule anavowinda akiwa ametarget kwamba nataka nimkamate panya mpaka amkamate panya.
Mm. Mm.
Yaani hata akitokea mwingine ndege sijui nini anaachana naye, yeye anadili na mmoja.
Sawa sawa. Yeye anadili na mmoja.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye mafanikio.
Mm.
Najua kukosa kama ambavyo nimezungumza ni moja yani ni sehemu kabisa.
Mm.
Ukifuatilia watu wengi ambao wamefanikiwa wamekosea sana. Yaani wamekosea sana, ni vile tu unakuta hawajasema, lakini wamekosea sana.
Hawajasema.
Utakuta amejaribu hiki ameshindwa, amejaribu hiki ameshindwa.
Ameshindwa.
Sasa katika kujaribu na kushindwa unaweza ukajaribu na ukashindwa alafu kusitokee athari, yani watu wasijue kama umeshindwa. Lakini kuna watu wengine ambao anaweza akajaribu alafu akashindwa. Tena mara nyingi hii ni kwa wale wenye maono makubwa, yani wenye malengo makubwa. Wenye malengo makubwa akijaribu akishindwa, watu wengi wanajua kama akashindwa.
Mm.
Sasa ile kushindwa unakuta kuna muathiri, yani kuna mkumbusha akipita mtaani watu anahisi kwamba watu watakuwa wananijadili sababu nimeshindwa mimi.
Nimeshindwa na vitu kama hivi.
Unaona eh? Kisa alikuwa na maono makubwa.
Kwa hiyo ukiwa na malengo makubwa ukishindwa unaonekana zaidi kuliko mtu ambaye ana maono madogo.
Unaonekana zaidi kabisa kabisa.
Yes. Kwa hivyo hutakiwi kuishi kwenye makosa. Yaani hutakiwi kukumbuka yale makosa. Kuna mtu mmoja akawa anatoa mfano kwamba kwa kawaida sisi binadamu yoyote akishafikisha miaka 50, 50, 60 anakuja kugundua kwamba vitu ambavyo alikuwa anaweza kufanya, alikuwa anaogopa kufanya kwamba watu watamuonaje kipindi cha miaka 20, 25, 30, anagundua hakuna mtu ambaye alikuwa anamfuatilia, yani alikuwa ni yeye tu.
Watamuonaje? Sawa sawa. Ni yeye.
Yes. Alafu wakati huo hawezi tena kufanya sababu tayari ishakuwa too late, muda umepita.
Muda umepita, ni kweli kabisa.
Yes. Yeah, kwa hiyo unatakiwa kuto kukumbuka, yani usijutie, yani usikumbuke, usipende kuishi kwenye makosa ambayo umeshayafanya. Ukikuta kosa umeshalifanya, basi jikung'ute, tafuta option kesho usifanye kosa kama hilo.
Alisema kiukweli Mungu ambariki sana Kulwa.
Yeah.
Anaongea vitu ambavyo vina ukweli ndani yake. Unatufundisha vitu vizuri sana bro, asante kwa kujitoa kwa ajili ya faida ya wengi zaidi. Unaitwa Michael Chunga.
Yeah.
Meseji yako mnafahamiana nini bwana?
Ah, hapana. Nashukuru sana Michael.
Andika ujumbe mzuri sana unajua.
Yeah.
Kuna muda unasoma ujumbe mpaka mtangazaji unaona wivu, yani unautamani.
Unakugusa yani. Yeah.
Anasema kupitia nambari ya studio anasema bana da maisha bwana ana changamoto nyingi sana. Mpaka sasa unafikia kukata tamaa. Sasa unaitwa George Anthony wa Ibindo. Hivi ushawahi kukutana na watu kama anakuambia bwana mimi siwezi bwana, nishakata tamaa bwana. Hebu mimi nimekata tamaa siwezi kabisa. Yaani mtu ameshaji sacrifice.
Ameshaji sacrifice, amejikataa yani. Yeah.
Umewahi kukutana na watu kama hawa?
Yaani akutana nao na nikikaa naye kwa muda mfupi sana anarudi katika hali ya kawaida.
Anarudi.
Yes, anarudi kabisa.
Sawa sawa.
Na anarudi kabisa, na hii ipo, inawezekana pengine hata msikilizaji sasa hivi tunazungumza naye iko hiyo, yani ipo kabisa, unakutana kajizila yani kaona yani kwamba yeye ni nothing.
Kajizila yani.
Nakumbuka juzi tulikuwa tuna point moja hapa kwamba kumbuka kwamba kila mtu, yani kila mtu anakuwa na kusudi, ana purpose, ana jambo maalum sana ambalo ana uwezo wa kulifanya hapa duniani. Tukatolea mfano kwamba kipindi tukirudi miaka 15 nyuma, tulitoa mfano hapa kwamba akina Diamond walikuwa ni watu tu wa kawaida.
Miaka 15 nyuma, naam.
Angesema give up, ina maana leo tusingekuwa tuna mwanamuziki ambaye ameshikilia Bongo Flava.
Sana sana. Kabisa kabisa.
Yes. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi hapa wewe msikilizaji unayesikiliza kipindi hichi hapa, inawezekana pengine saizi unajiona uko nothing, huna hata 100 mfukoni. Lakini usipokata tamaa ukawa ni mtu wa kuthubutu, una uwezo kabisa wa kucreate kesho yako, na mwisho wa siku ukashangaa unakuwa ni mtu mwingine kabisa, alafu tunaanza kuzungumza mambo mengine kabisa.
Mengine kabisa.
Yeah.
Naam, Kulwa Mwenda, karibu bwana. Karibu sana.
Asante sana. Yeah. Okay, pointi ya pili ambayo nilitaka tuzungumzie kwanza kabisa, baada ya kuto kujikataa, yani ya kuto kujutia yale makosa ambayo umeyafanya, yani usiishi kwenye makosa. Hatua ya pili unatakiwa kujikubali.
Jikubali mwenyewe.
Yes, unatakiwa kujikubali. Hii ninapozungumza kujikubali ni changamoto kidogo. Kuna watu automatically tu ni uoga, yani wanaona kama vitu fulani ni vya watu fulani tu. Yani hata akipita barabarani akiona magari mazuri, anaona haya magari kuna watu fulani ambao wameumbwa special ambao wanatakiwa kuyatumia.
Ndo watumie.
Akiona nyumba nzuri anaona hivi ni vitu ambavyo mimi sistahili. Umeona? Sasa hicho kitu ni kibaya sana, ukuta umejenga hiyo mind ya namna hiyo, mwisho wa siku yani inaendelea kukupeleka. Nimezungumza point moja kwamba ubongo wetu huwa unarekodi vile vitu ambavyo unaviishi. Kwa hiyo utakavyojitengenezea mazingira kwamba mimi ni mtu mkubwa sana, ina maana ubongo unaanza kukukumbusha hata wewe, hata ukilala unakumbuka kwamba mimi ni mtu mkubwa.
Mimi mtu mkubwa.
Hata vitu vinavyo kama wewe mara nyingi ukifungua YouTube, vile vitu ambavyo unapenda kuangalia ndivyo vitu vinavyokuwa vinaonekana.
Vinakuja muda wote.
Yes, ehe.
Yeah.
Kwa hiyo utakapokuwa umejikubali, vile vitu vya kujikubali utakuta vinakufollow full time, unakuta vinakufuatilia.
Sawa sawa.
Alafu pia utakuta hata watu ambao wenye mawazo chanya unakuta wanakufuata sababu tayari wewe mwenyewe unajikubali. Hii ni kitu muhimu sana sana. Kuna watu wengi sana unakuta wana uwezo mkubwa wa kufanya vitu, wana uwezo mkubwa wa kufanya biashara, wana uwezo mkubwa wa kuimba, lakini hawajikubali, hajiamini, yani anaona kama kuna watu fulani special bwana, hivi vitu.
Bana, juzi nilikaa na rafiki yangu mmoja.
Yeah.
Nilimkuta na binti mmoja, nikamwambia bwana, huyu binti ni mzuri sana na kufaa, inabidi umuoe.
Yeah.
Akaniambia bwana, huyu bwana mimi sio type yangu huyu bwana, si unaona bwana huyu binti mzuri bwana.
Sio type yangu.
Kwa hiyo huyu tunamuingiza naye hajikubali.
Yeah, hajikubali kwa sababu gani? Kila kitu kipo kwa ajili ya mtu.
Yaani hakuna kitu bila mtu.
Mm.
Yaani hakuna kitu bila mtu. Vitu vyote ambavyo unaviona hapa duniani ni kwa ajili ya mtu, na mtu mwenyewe ndo wewe hapo.
Ndio wewe mwenyewe.
Yes. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa ni kujitune tu, yani kama hapa sasa hivi umetune Planet, si umetune Planet unasikiliza. Kwa hiyo na wewe unajitune tu kwamba mimi ni mtu ambaye ni muhimu sana, mimi ni unique.
Eh. Sawa sawa.
Sababu ni kweli unique, tumezungumza juzi, kila mtu ana kitu chake special.
Juzi ya special tofauti.
Sio kwamba pengine tuna huyu msikilizaji tunamsomesha sasa hivi kwamba yeye ni unique. No, ni unique kweli. Yaani ana kitu cha tofauti kweli.
Sawa sawa.
Isipokuwa tu ni vile hajui. Yeah.
Mm.
Umeona?
Sawa sawa.
Yeah.
Mm.
Baada ya kujikubali, hatua ya tatu, unatakiwa kuwa na uthubutu.
Mm. Uthubutu. Naam.
Unatakiwa kuwa na uthubutu. Hii ni kujisacrifice.
Mm. Sawa sawa.
Katika historia ya watu wote ambao wamefanikiwa ni watu wa kujisacrifice. Yaani hawaogopi kushindwa, hawaogopi kutia aibu, sababu unavoendea mafanikio huwa yanakuwa yana pande mbili, kwamba sasa hivi naendea mafanikio, naweza nikafeli nikaharibikiwa, au nikafaulu nikafanikiwa sana na nikawa mtu mwingine.
Mm. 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 Mwingine.
Kwa hiyo ile kitu kwamba bwana nataka nifanye biashara fulani, bwana naogopa nisije nikashindwa, naogopa nisije nikashindwa, nikishindwa watu wataniona sijui vipi.
Mm.
Sasa hiyo kitu imekuwa ni chanzo kimojawapo cha kusababisha watu wanashindwa kufikia malengo yao.
Mm.
Kwa hiyo lazima ujenge mazingira ya uthubutu, sehemu ambayo unaona kabisa hapa naweza yani nikifanya kitu ni sawa, naweza nikafeli, lakini pia naweza nikafanikiwa. Thubutu, yani jipe moyo. Kama ambavyo nimezungumza hii kitu nitaendelea kuzungumza.
Mm.
Unavojenga mazingira ya kuthubutu, unaulazimisha ubongo kusaidia kutafuta channels au njia za kuweza kufanikiwa katika lile ambalo unataka kulifanya.
Unataka kulifanya.
Yes.
Sawa sawa.
Sasa utakapojenga mazingira kwamba ili jambo nitafanya, nitafanikiwa, nitafanikiweje sijui, ina maana tayari ubongo unakuwa umeupa swali kwamba ubongo, naomba unisaidie kufanya utafiti wa kitu fulani, nitafanyeje mpaka niweze kufanikiwa.
Mm, jambo hili na hili na hili. Sawa sawa.
Mwisho wa siku utashangaa unaweza kufanikiwa, kama ambavyo nimekwambia kwamba yes, kama ambavyo kuna mtu mmoja alikuwa anatoa mfano akasemaje, ukiwa unataka kununua gari,
Kweli kabisa, unateleza. Eh.
kwamba unataka kununua pengine IST, unaona, kabla hujawa na mawazo ya kununua gari utakuta yale magari yanakuwa ni machache tu, hata huoni. Lakini utakapoamua kwamba nataka ninunue gari, tena juzi hapa kuna mtu mmoja alikuwa ananunua gari, mimi nikamwambia bwana, gari fulani ni gari nzuri sana.
Eneo gari. Eh. Mm.
Akasema ile gari ni kweli, akafanyia utafiti. Sasa nilivyomwambia akaanza kuangalia barabarani, akaona yale magari ni mengi kweli kweli.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata ubongo unavoupa mzigo kwamba jambo fulani ni gumu sana, linakosa majibu kwenye ufahamu wangu. Sasa hivi baada ya hapo ubongo unaanza kukujengea mazingira ya kufanya tafiti. Utashangaa papo umekutana na mtu ambaye anazungumzia kile kitu, utamdaka sababu si ndo wakati ambao unahitaji kile kitu.
Mm.
Yeah.
Naam, ni kweli kabisa. Da. Bwana, sijawahi kujutia muda wangu kuisikiliza Planet FM Radio na sitoweza kujutia, na nimegundua mambo mengi sana kupitia kipindi cha Darubini Planet FM Radio kwa ujumla.
Yeah.
Hongereni sana kwa vipindi vyenu bora kabisa. Tuko pamoja sana. Unaitwa Kudu Mjege, unatokea pande za Lukobe. Bwana, shukrani sana ndugu yangu, na tumshukuru sana Kulwa Mwenda kwa kuendelea kutupa madini mazuri.
Yeah.
Bwana, tutaendelea kwa pamoja bwana.
Yeah, tuko pamoja, tuko pamoja.
Haya ndio maneno bwana.
Yeah.
Darubini ya Planet FM Radio.
Yeah.